Wadogo zangu kila siku naelekeza.
Blaza. Blaza, kijibwa blaza, kijibwa mwanangu, kijibwa blaza. Mzee huu. Kijibwa blaza kaisha kijibwa da. Blaza, kijibwa kaisha.
Jibu kakamatwa.
Kakamatwa blaza kijibwa tumeenda kati blaza. Usini mimi.
Oya, sikiliza. Unasemaje wewe?
Haki ya Mungu ninachokwambia blaza, kijibwa tumeenda pale kati kupiga mshindo unajua tumemchukulia mshamba mbaya. Mimi naanza na mwangalia mwanangu kijibwa. Kaisha amemng'ang'ania blaza, kijibwa amemng'ang'ania na.
Oya. Oya. Oya wanangu. Oya. Oya kwa Kijibwa kaisha usio?
Blaza. Blaza, yaani mimi mwenyewe mwanangu sana, yani ile sijua mwanangu tulikuwa tukienda kusilibisha ile mwanangu alipiki, mwanangu alipiki, mwanangu hu hu hu. Da. Oh, sija tena kuaje blaza, tunafanyaje sasa leo?
Ukijifanya Mswahili utakutana na Waswahili, ukijikuta mchawi utakutana na magwiji.
Poa, niambie mpenzi wangu.
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Da, yani nimekumisi ile mbaya ni mchumba wangu.
Mbali na yote. Vipi kuhusu ile issue yetu?
Ah, kuhusiana na ile issue, sijali. Nimepambana mpaka nimepata mpenzi wangu.
Wewe.
Eh, bwana.
Yote.
Si unaambiwa nataka 30,000?
Eh. Asante, ndio maana nakupenda hapo tu mwenzako.
Yeah. Unajua mimi napenda sana wewe furahi. Sana kuelewa. Na nitafanya chochote ili mradi tu mpenzi wangu furahi. Kila namna. Yeah. Umefurahi.
Asante.
Sasa sikia nikwambie kitu baby. Hiyo hela hakikisha unaenda kuitumia kama ulivyoniambia, sawa?
Usijali.
Yeah, alafu kuwa makini sana na penzi letu. Mimi sipendi unajua uje kunicheat unajua.
Ina maana bibi uniamini?
Ah, kumwamini mwanamke ni ngumu sana. Ila mimi naomba niweke imani kwako. Lakini mimi naomba usinizingue. Mimi nikaja kuumia. Sawa baby?
Usijali.
Uko na nani huko?
Niko peke yangu tu hapa kutoka.
Ah, uko mwenyewe. Basi poa baby, mimi ngoja nikuache, ende nikaangalie michongo. Hii changamoto yote itakayotokea wewe nipatie, sawa?
Kwa nini nikose furaha wakati unanipenda? Mwenzako mi mtoto maumivu sijayazoea.
Penda.
Najua wapo wanaona donge hawapendi mimi nawe tusonge, mimi na wewe.
Ehe, niambie udugu wangu. Shoga yangu. Naona mambo yameanza kunyooka. Shoga. Yule mganga nyoko, alafu nyoko tena. Shoga yangu mimi ndo Chiku, mimi ndo Chiku kama unavyoniona. Timpesa fulu kujiachia. Sijui umenimanya. Yaani namaanisha sijui umenielewa. Shoga yangu kama unavyojua. Tusiongee sana, nivumilie kidogo shoga. Si unajua mambo yenyewe. Haya basi penzi baadaye basi. Haya poa.
Vipi?
Poa mume wangu.
Mimi nilijua uko ndani.
Hamna, kuna mtu nilikuwa naongea naye hapo uani hapo.
Basi akili yangu yote na mawazo yangu uko ndani tu.
Ama mume wangu mimi nimekuja hapa nje nimekuangalia nikaona haupo. Ah, ni kama nina mambo mengine.
Nilitoka kidogo nimeenda kutafuta vocha hapo dukani.
Ndo nimerudi hivi. Sasa vipi kwani mambo si fresh ndani?
Tayari mume wangu, muda mbona nimeshaandaa.
Twende basi tukapate angalau maji ya moto tushitue matumbo.
Sawa mume wangu.
Jikuta mtu mwenye furaha hata nikiwaga kwenye shida, wewe peke yako ndio unaniwezea. Acha niringe, acha nivimbe, nikiumwa
Sikia dogo, nimekuita hapa nahitaji unifanyie mpango. Naomba unifanyie mpango nikutane na Nagwa.
Dada yake Nagwa.
Ndio.
Wewe unataka kukutana na Nagwa? Nagwa unamjua wewe matukio yake mpaka unanituma mimi eti nikakutana na Nagwa? Sije kukutanisha na wewe. Kwa sababu mimi huyo mtu siwezi kumuingia hata kidogo, kwa sababu mtaani tu sifa zake, yaani ukizisikia sifa zake. Dada yako unanitafutia matatizo.
Alafu dogo unanizingua. Mimi nimekuona mjanja, unaweza ukanifanyia kazi yangu afu hapo unaniletea habari gani sasa hivi? Nimekwambia niitie Nagwa, wewe mwenyewe utafurahi. Na ili nikuoneshe kama utafurahi, anza na hii hapa. Shika.
Oh, msela huyo, msela huyo, yani baada ya kupenda kapendwa
Hela ya vocha.
Basi sawa.
na usela wake.
Kama ndo hivyo. Sawa, mimi nitalifanyia kazi swala lako.
Msela huyo, yani baada ya kupenda kapendwa
Changamka sasa.
Kwa hiyo sitazidi.
na usela wake. Oh, msela huyo, msela huyo, yani chezea wote ila sio kwa mpenzi wake.
We nenda bwana kamuite Nagwa.
Msela huyo, msela huyo, yani chezea wote ila sio kwa mpenzi wake.
Mamto vipi, mbona kama hivyo sasa eh? Sogea hapa. Sasa ndio habari gani sasa hizo? Umefanya nini? Usinitikisee kichwa. Vipi? Oa blaza, oa nitamzingua unajua huyo. Eh? Oa mamto vipi sasa? Wewe umenifanyia mimi nakutumia hela baada ya uje geto, haujaja geto. Mpaka boda boda imekuja pale, imekaa masaa kibao rafiki yangu. Wewe ulienda wapi jana? Mimi si nimekutumia hela wewe. Au sijakutumia hela? Ulienda wapi? Oa blaza, kaniendea longi unajua wewe. Nimemtumia hela afu geto hata kuja hajaja. Ona sasa. Unataka nitumie sabuni nini? Mbona afu chukue poa, umesikia?
Sikiliza. Zima ngoma. Wechula. Jana ulikuwa wapi? Ukiulizwa unasema ulikuwa wapi jana? Ulikuwa kwenye vikoba.
Huyu muongo, haja vikoba.
Kwa hiyo wewe ukiwa vikoba ukipigiwa simu na msela huwezi kuja kwa msela. Ulikuwa kwa bahasha yako mgeni mgeni. Una bahasha mpya. Nijibu nakuuliza wewe. Ukiulizwa lazima utoe namba. Nijibu vizuri. Sikiliza mdogo wangu. Ukinega kashampata bahasha mpya. Cha msingi tunamteka mdogo wangu, unaenda kumfungia geto siku 7 atoke. Hiyo sheria. Nenda kukaa geto kwa mchizi siku 7. Siku ngapi? Siku ngapi? Siku 7. Mbebe.
Simcheleweshe blaza huyo.
Hivi hizi tabia mtaziacha lini wewe? Alafu wewe ndo unataka kuja kuoa mwanangu mimi. Leo hii mshavuta mibangi yenu, akili ishawaruka, mnataka mbebe mtoto wa watu. Eh? Eti leo unataka kuwa mimi baba mkwe wako kweli? Kwa tabia hizi mnazozifanya hapa? Angalia mlivyo nyinyi. Yaani sura zenu tu zinatisha mabarabarani. Binti, unaishi wapi?
Hapo nyuma hapo hapo.
Naomba uende. Sikiliza niwaambie. Awaswa wewe kiongozi wao. Wewe Nagwa ndo kiongozi hawa watoto wote mnawaharibu wewe. Mimi nitakuwa baba kama mnavyojua, baba kwa watoto wote, sio lazima wa mwanangu. Huyu mtoto simfahamu, lakini siwezi kuona mnafanya maovu mimi nikawaachia hata siku moja. Iwe mwanzo na mwisho nyinyi wote hapa. Mbavu sasa. Hebu nipishe. Unafikiri mimi naogopa mwili wako pumbavu wewe?
Blaza vipi blaza? Wewe utamwachaje kama vile blaza? Angalia mchumbangu mimi kishaondoka, ona sasa eh. Alafu ule mzee ujue mzee, usikute mchawi blaza. Mchumbangu mimi kaondoka sasa, nitampataje sasa?
Wewe nyamaza wewe, kitobo nini wewe?
Mimi namgharimikia mchumba wala unajua, si ule poa ujue blaza.
Oya mdogo wangu wewe kausha. Ukila unanitolea namba mimi wewe. Unanijua eh? Sipendi madharau. Nitakukili. Sipendi madharau, usiniongeleshe kama hivyo ujue.
Mimi namgharimikia bwana.
Wewe kinabo ni tutembee juu kwa juu. Chekecha ubongo. Toboa. Wewe kitobo ni mnapiga piga makelele hapa mjui kama ule baba mkwe.
Ndugu yangu, mimi nimekuja hapa kwako kukulalamikia matatizo ya mdogo wangu. Mdogo wangu kabadilika, yani sio yule wa zamani, haeleweki. Siku hizi hata chuo haendi, amekuwa ni mtu wa kuvuta bangi, amekuwa ni mtu wa kukaa siku tatu hajarudi nyumbani.
Anaitwa nani?
Anaitwa Johnson.
Johnson huyo kitoto kidogo hiki.
Huyo huyo.
Kwa hiyo ina maana sasa hivi chuo haendi, kajiingiza kwenye makundi.
Ah. Tena saa zingine anarudi na makovu kwenye macho.
Oh, oh. Inasikitisha sana. Naomba nikuulize swali. Kwa mwenyekiti umeenda?
Kwa mwenyekiti sijapita, nimeona nianzie kwako, nianze ngazi ya chini. Maana nikaja kwako.
Basi mimi nikuahidi mtalifanyia kazi, kwa sababu mimi ndiye askari mgambo pekee ambaye napita chochoro kwa chochoro na ninajua kaya hii wanakaa wangapi, huku wanakaa wangapi. Umenielewa vizuri? Mtalifanyia kazi, uwe na amani. Sawa mama?
Basi sawa, nashukuru kwa hilo. Hilo tu ndo nilikuwa nimekuja kukwambia.
Hamna shida, mtalifanyia kazi, uwe na amani kabisa.
Basi sawa, mimi ujumbe wangu tu ni huo, nisaidie.
Hamna shida.
Aya, mimi niondoke.
Haina shida. We mama umejaliwa hiyo nyumba gorofa. Haki ya Mungu naifanya kazi yako na kuja kukaa na wewe huko huko. Ya Mungu kazi.
Jambo ambalo kwa yani kiukweli mpaka sasa hivi linanitatiza, yani linaniumiza kichwa, linanipasua kichwa, linaninyima amani ya furaha ya ndoa yangu baina mimi na mwenzangu. Yani nina mtihani mkubwa sana. Juzi ndani nimekuta vitu vya ajabu vimefungwa fungwa katika kitambaa. Vile vitu nilijaribu kuvitoa nje, nikatoka navyo, nimefungua, ni vitu vinatoa harufu kali sana. Yaani ni harufu kali sana. Nilichokifanya mimi nimefunga na nimerudisha ndani vile vitu. Na sikuongea lolote, nimekaa kimya. Kiukweli nashindwa kuelewa ni nini ambacho kuwa yani kinataka kutengenezwa, yani kinifike mimi, ama kuna kitu gani kinataka nimekusudiwa mimi. Nimerudisha ndani na nimeamua kukupa hii story na nimekuelezea ili swala lilokuwa ambalo limenifika hiyo juzi, kwa sababu nahitaji ushauri wako. Ni nini nifanye ili na mimi niishi kwa amani na ndoa yangu? Labda ndugu yangu unaweza ukanishauri kitu.
Kwanza pole ya rafiki yangu.
Nashukuru sana.
Lakini pia naweza nikakushauri jambo zuri wewe ukalipokea vibaya, na naweza nikakushauri jambo baya wewe ukalipokea vizuri, inategemea na uelewa wako. Ila kikubwa mimi ninachokushauri kuanzia sasa, wewe kwanza mchunguze mkeo kabla ya kufanya maamuzi ya namna yote. Fikiri na kutafakari, alafu kisha ndo utende kwa kutoa maamuzi. Mimi nadhani ufanye hivyo ndio itakuwa njia bora na sahihi kwako.
Ndugu yangu, nashukuru. Nashukuru sana na naheshimu sana mawazo yako. Na hilo unaloniambia nitalifanyia kazi. Nitalifanyia kazi kwa sababu umenipa njia fulani ambayo kuwa naweza kupata kitu. Sawa. Kwa hiyo nashukuru sana. Sasa unaona muda sio rafiki, kuna jamaa akanipigia simu anakuja hapo kwa nini hapo, namfuata hapo mbele hapo. Sasa kwa hiyo kwa kifupi mimi na wewe fanya mishemishe zako zote, saa 10 tukutane, kwa sababu kuna jambo jingine nataka tukae chini tujue tunapanga panga vipi bwana ndugu yangu.
Hilo limeisha ndugu yangu.
Hakuna shida.
Halina shaka.
Nitafurahi sana yani.
Sema nini?
Yeah.
Mapenzi yasikuendeshe kama gari ambayo liko barabarani bwana.
Nashukuru sana ndugu yangu. Ubaki masiara yako bwana. Baadaye.
Haina taabu.
Poa poa poa.
Nagwa, nimefurahi sana leo kukutana na wewe. Naamini leo itakuwa siku sahihi sana kuongea hisia zangu kwako. Kwa kifupi Nagwa, mimi nakupenda. Nakupenda wewe tu. Na ningependa uelewe, sijawahi kupenda mwanaume katika maisha yangu, wewe ndo wa kwanza.
Na ili uamini kuwa nakupenda, nimekuletea zawadi. Hii ni ishara ya mapenzi yangu kwako. Nakupenda Nagwa. I swear. Please, naomba upokee.
Sikia. Mimi nikajua msichana mzuri umeacha majukumu yako umekuja maskani hapa kuja kunipa mchongo. Unanipa mchongo wa mapenzi au sio? Mimi nataka maua. Maua mimi yananisaidia kitu gani? Iko hivi. Sitaki mapenzi. Ni bora nikajaribu kilimo. Chukua time.
Hapana. Sikia Nagwa, nikwambie. Maua huwa yanatolewa kwa mtu ambaye anapendwa ndani ya uvungu wa moyo wake. Nakupenda Nagwa. Please. Naomba nielewe basi. Nagwa, elewa basi.
Hivyo ukiambiwa ondoka uelewi, mtu akikwambia toka, toka ondoke. Sikia wewe. Wasirudiagi maneno. Nikirudia maneno jua nafanya vitendo. Ondoka, toka, ondoka na ua lako hapa. We mshamba, wewe usiniambie habari za Nagwa wewe. Wewe unanijua mimi wewe? Oya, mimi mwenzio unanijua, mimi masuala mapenzi sifagiliwe kitobo wewe. Unakuja na ua lako mimi nataka ua hapa. Unaleta mimi masuala TikTok tap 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 tap. Chukua time ondoka. Toka, ondoka. Toka, chukua time. Hii? We mshamba nini wewe? Wewe unachukua si hapa tunakuja kulima lima au tunakuja kucheza cheza hapa? Oya wewe. Si atufagilia alafu atufagilii masuala mapenzi kama yako wewe. Shankupe wewe. Nagwa, Nagwa, oh. Na kukata kidevu siku nyingine. Njoo maskani na pulira banke, njoo maskani na sigara wewe kitobo. Unakuja unaletea mimi maua hii. Demu vipi huyu? Ha! Hata Masela kuja kuambia ati Masela demu kaja gea. Huyu ni chai kweli huyu. Ha! Maua. Sasa maua mwanangu mimi ya nini maua wewe chizi wewe? Mama na mama, mama yake mdogo shangazi kaja ndo mfuko wa kwenu wewe. Kifurugobe. Ukienda mbele ujulikani, ukirudi nyuma ujulikani. Kichwa kama mbagala.
Bubuza ndo DJ.
Maria.
Nagwa.
Kwa nini nikose furaha wakati unanipenda? Mwenzako mi mtoto maumivu sijayazoea. Najua